Ni wazi mpaka hivi sasa hatima ya ubunge wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 ipo matatani. Moja kwa moja mahakamani ambako kesi ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo inaunguruma. Jaji Mustafa Kambona Ismail ameingia mahakamani saa 9 na dakika 25. Kisha mawakili upande wa serikali wakiongozwa na Stanley Kalokola wanajitambulisha. Mmoja anaitwa Eliji Lumisha na mwingine anajiita Ayubu Sanga na wa mwisho anaitwa Boazi Msofe. Hao wote ni mawakili upande wa serikali. Mawakili upande wa Chadema wakiongozwa na Peter Kibatala wanajitambulisha, ambapo mmoja ni Jeremia Mtobesya na mwingine ni John Maria, Nashon Nkungu, Suleimani Matauka pamoja na wakili Michael Lugina. Mawakili upande wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wanajitambulisha. Kuna Ipiliga Panya, mwingine ni Aliko Mwamanenge, Edson Kilatu na wa mwisho ni Emmanuel Lukashi. Wakili Panya anazungumza. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi tuko tayari. Wakili upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Peter Kibatala naye anasema na sisi tupo tayari. Jaji anazungumza. Kibatala, umeleta hati za mapingamizi? Wakili Peter Kibatala anasema ndiyo, tumeleta mapingamizi na kiapo kinzani pia tunayo ya kusema. Maombi ya zuio yameletwa pamoja na maombi ya kuomba kibali cha kufungua kesi. Kwa kuzingatia shauri hili inabidi liishe ndani ya siku 14. Hivyo tunaomba kuondoa pingamizi la zuio kwa kuwa tayari mahakama imeshatoa kibali. Tunaomba twende kwenye hoja za msingi wa shauri husika. Mawakili upande wa serikali pia wanazungumza. Sisi pia tunakubaliana na maombi yasikilizwe ndani ya siku 14 kwa mujibu wa sheria. Hivyo hatupingi kutolewa kwa amri za muda, yani interim orders. Wakili Panya anazungumza. Hatupingi maombi ya kuondoa mapingamizi ya awali kwa kuwa oda ya zuio la muda iendelee tukisubiri shauri mama kusikilizwa, shauri namba 27 la mwaka 2022. Kwa muktadha huo tulikuwa tumefaili PO dhidi ya mjibu maombi wa kwanza, nasi pia tunaomba tuyaondoe ili kwenda kumaliza shauri kwa haraka. Mahakama inakaa kimya kidogo na jaji anaendelea kuandika, kisha jaji anazungumza. Mahakama inatoa maamuzi kama ifuatavyo. Hati ya mapingamizi yaliyotolewa na wajibu maombi ya kwanza inaondolewa na hivyo tunaendelea kwenye maombi ya msingi. Karani wa mahakama anazungumza. Maombi ya msingi namba 27 ya mwaka 2022, Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kalokola anasema maombi haya yako kwa ajili ya kutajwa leo na sisi tuko tayari kwa maelezo ya mahakama. Kibatala anasema kweli shauri hilo lipo kwa ajili ya kutajwa, tutazungumza kama utatualika. Wakili Panya anasema shauri linakuja kwa kutaja, tuko tayari kupokea necessary order. Hapa kuna mawakili wa pande tatu. Kuna wakili wanaowakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna mawakili wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kuna mawakili upande wa serikali. Wakili Panya anazungumza. Mheshimiwa Jaji, katika shauri hili kuna kiapo kinzani kilichofailiwa na mjibu maombi namba 1 ambacho kupitia kiapo hicho tulichopokea leo, aplikanti au waleta maombi wamefaili mapingamizi ya kisheria 9, yani PO9. Wakili Panya anasisitiza, lakini kabla hatujaendelea tunaomba directive za maelekezo kama kiapo kinzani. Anaomuomba msamaha Mheshimiwa Jaji kwa kusema samahani Mheshimiwa Jaji, nakumbushwa na wenzangu hapa kwamba kwa kuwa kiapo kinzani kimearifiwa bila kuwepo leave ya mahakama, tunaomba mahakama ilizie kuondoa mapingamizi yote 9 ili tupate directives za juu ya usikilizwaji. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji. Wakili upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Peter Kibatala anazungumza.
Ni kweli shauri linakuja kwa mara ya kwanza. Ni kweli kutokana na agent tulifaili kiapo bila kupata kibali wala kuja mbele yako, hivyo tunaomba kuondoa kiapo kilichofailiwa leo. Jaji anaandika kidogo. Jaji anamkaribisha wakili wa serikali Kalokola. Wakili Kalokola anasema hatupingi maombi ya kuondoa kiapo kinzani ya Panya na Kibatala. Kwa upande wetu tuna undertake tutawasilisha viapo kinzani kabla ya saa 4 kesho. Jaji anazungumza. Mahakama inalizia kuondoa kwa mapingamizi ya awali yaliyoletwa kiapo kinzani. Tunatoa kibali kwa wajibu maombi wote waleta kiapo kinzani. Kesho saa 4 kesi inaendelea kusikilizwa. Afande anapiga kelele ya kusema court, jaji anatoka na muda ni saa 10:06 mchana. Ili kuendelea kupata update zote kutoka mahakamani na kile ambacho kinaendelea kujiri ndani ya mahakama kuhusiana na Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ni wazi mpaka hivi sasa hatima ya ubunge wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 ipo matatani. Moja kwa moja mahakamani ambako kesi ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo inaunguruma. Jaji Mustafa Kambona Ismail ameingia mahakamani saa 9:25. Kisha mawakili upande wa serikali wakiongozwa na Stanley Kalokola wanajitambulisha. Mmoja anaitwa Eliji Lumisha na mwingine anajiita Ayubu Sanga na wa mwisho anaitwa Boazi Msofe. Hao wote ni mawakili upande wa serikali. Mawakili upande wa Chadema wakiongozwa na Peter Kibatala wanajitambulisha, ambapo mmoja ni Jeremia Mtobesya na mwingine ni John Maria, Nashon Nkungu, Suleimani Matauka pamoja na wakili Michael Lugina. Mawakili upande wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wanajitambulisha. Kuna Ipiliga Panya, mwingine ni Aliko Mwamanenge, Edson Kilatu na wa mwisho ni Emmanuel Lukashi. Wakili Panya anazungumza. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi tuko tayari. Wakili upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Peter Kibatala naye anasema na sisi tupo tayari. Jaji anazungumza. Kibatala, umeleta hati za mapingamizi? Wakili Peter Kibatala anasema ndiyo, tumeleta mapingamizi na kiapo kinzani pia tunayo ya kusema. Maombi ya zuio yameletwa pamoja na maombi ya kuomba kibali cha kufungua kesi. Kwa kuzingatia shauri hili inabidi liishe ndani ya siku 14. Hivyo tunaomba kuondoa pingamizi la zuio kwa kuwa